Ongeza tena ameni nyingine.
Amina.
Lazima ujicheki, sema amina.
Amen.
Kuna watu hawafanyi kazi, wanafanyia watu wengine.
Ni kweli kabisa kabisa.
Ulishawahi kutafuta pesa unalipa tu kodi ya nyumba?
Oh yes.
Ulishawahi kutafuta fedha unalisha tu watoto, hauwezi kufanya kitu kingine?
Kabisa kabisa.
Unajiingiza kwenye kundi gani? Ni mtumwa au ni kijakazi? Eh? Sio mtumwa, ni laana ya mtumwa katika ngazi ya
Kijakazi. Yes.
unafanyia kazi watu wengine, lakini wewe una mavuno, huwezi kupata faida.
Kabisa kabisa.
Leo nataka kukushusha kwenye hiyo ngazi, nikuingize kwenye lifti, nikuweke kwenye lifti ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye kilele cha mafanikio.
Amina. Yes. Amina.
Sema amen na upate kubarikiwa.
Amen.
Matendo ya Mitume 16 na ule mstari wa 16, hebu soma pale. Na Yohana ile 19 mstari wake wa 30.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wake wa 16, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Mstari wa 17.
Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kusema amina popote pale.
Agua. Amen.
Kijakazi mmoja mwenye pepo.
Yes.
Maana watu wanakuingizia pepo na lile pepo linakuwa linawabebea fedha.
Amen.
Unakuwa unatumikia watu duniani mpaka unakufa.
Amen.
Ameni ndogo itakupeleka wapi?
Amina.
Unatumikia watu mpaka unakufa.
Amen.
Kuna watu toka wameingia Dar es Salaam hawajawahi kuwa na kiwanja wala kuwa na nyumba.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Wao wanatafutia wenye nyumba Dar es Salaam kodi tu.
Ndio. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Kijakazi mwenye pepo la umaskini, kijakazi mwenye pepo la ufukara, kijakazi mwenye pepo la madeni, kijakazi mwenye pepo la laana.
My Lord. Ndio. Ndio. Yes.
Leo nataka nikuteremshe kwenye hiyo ngazi.
Leo leo. Yes.
Utashuka utashuka?
Nitashuka. Yes.
Wapangaji wote wenye nyumba wote unawajua.
Hey.
Kuna watu wanakaa kwenye nyumba ya kupanga miaka 10 mpaka watu wanafikiri nyumba ni ya kwako, kumbe umepanga.
Ni kweli kabisa.
Ukipanga nyumba umekuja Dar es Salaam, panga nyumba miaka 2.
Ndio. Asante Baba kwa neno.
Ndani ya hii miaka 2 unafanya mchakato wa kwenda kwako.
Amina.
Kinachokufanya kiwango chako cha kupata kinakuwa ni cha kumudu mazingira tu ulionayo, haikusogezi ngazi nyingine.
Ndio. Ndio.
Haupati kipato kinachoacha akiba ya kwenda ngazi nyingine.
Yes. Ndio.
Umebaki kulipia tu watoto ada, umebaki tu kufanya mazingira yale unayoishi, lakini kufanya kitu cha ziada hauwezi.
Ndio. Hakuna.
Wewe ni kijakazi katika ngazi ya utumwa.
Yes. My Lord.
Na unaweza kushangaa watu wengine wanapanga, wanatoka, wanaenda kujenga nyumba zao, wanahamia kwao.
Yes.
Wewe bado unazunguka tu. Kazi mnafanya ile ile, Dar es Salaam ni ile ile.
Ile ile. Ile ile.
Sio kwamba wengine wanaishi kwenye maji ya baharini na wewe unaishi nchi kavu.
Hapana.
Mnaishi nchi kavu wote, lakini tunatofautiana katika performance ya kimaisha.
Wote. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Mungu aikuvuze na kuifungua performance yako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amina. Zunguka.
Wanatafuta kufanikiwa hawafanikiwi.
Amen.
Wanatafuta kubarikiwa hawabarikiwi.
Kabisa kabisa.
Ni wafungwa,
Amen.
wako kwenye gereza la umaskini, wako kwenye utumwa.
Ndio. Ndio.
Sema amen popote ulipo.
Amen.
Punda na mwanapunda, ninalo agizo kutoka kwa Bwana leo kwamba nifungue kuanzia punda mpaka mtoto wa punda.
Ndio. Leo. Wote.
Na mpako wa leo Huyo nani? Hebu njoo.
Piga makofi mazito kwa Yesu, kumsindikiza na vigelegele kwa Yesu.
Sema ameni popote pale.
Amen.
Unatokea wapi mama? Tanga.
Eh.
Unaishi Tanga?
Eh.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu ni mjukuu.
Mjukuu wako.
Ndio.
Nakuita kwa sababu ninaona mtoto huyu umemleta hana bandama, hana ini, wamemwekea kitu cha ajabu. Atapata matatizo. Ana umri gani?
Ana miaka 4 na nusu.
Miaka ni 4 na nusu. Mama yake yuko wapi?
Mama yake nimemwacha Tanga, nilikuwa nimelazwa Muhimbili.
Umelazwa Muhimbili.
Eh.
Umelazwa kwa sababu gani?
Nimelazwa kwa ajili ya hilo ini na bandama.
Ana shida ya ini na bandama.
Eh.
Hivyo vitu hawana, hamna, wamemtoa kule na wanataka kumuua. Anajaa tumbo.
Tumbo limejaa sana.
Inajaa sana. Anaweza kula?
Anakula, lakini kidogo sana.
Anakula. Kidogo sana. Pole sana.
Haya, asante.
Ni mtoto wake wangapi?
Mtoto wake wa pili.
Wa pili.
Eh.
Nataka kulishughulikia hili jambo sasa hivi.
Amen. Yes.
Jamani,
Yes.
bandama wachawi wa Tanga wameshaitoa na ini. Mtoto huyu ana makosa na nani? Kwa nini hawa watu leo leo wasipigwe wakati?
Lazima wapigwe.
Mnamuulia nini mtoto huyu? Mnafaidi nini kwa mtoto huyu? Agizo hili kutoka kuzimu ninalitengua kuanzia sasa hivi.
Yes.
Mtoto huyu hatakufa, ataishi.
Amina.
Atapona, atakuwa mzima.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina.
Na mabaya yote mliyomkusudia yanawarudia ninyi sasa hivi.
Ndio. Amen.
Narudisha ini na bandama mpya katika mwili wa mtoto.
Yes.
Yesu usiyeshindwa na chochote.
Ndio.
Mtoto huyu atapona katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kabla tunapomaliza utaniona pale ofisini, kuna maelekezo nikupe. Sawa?
Sawa.
Haya.
Ongeza tena makofi mengine makubwa hapo ulipo.